Ulimkutana naye wapi?
Wife wangu mimi si nisemaje, lakini mke wangu baki nilikutana kiukweli kabisa, nilikutana naye maeneo fulani ya sijui ni Karume sijui Ilala pale anakoza nguo. Sasa sijajua, nashinda sana kutofautisha Karume.
Ndo hapo hapo Ilala, wote tunapaita Ilala.
Tana pale nilikuwa na gari yangu moja vya kwanza ilikuwa inaitwa JX 100. Gari nilipiga mkono na kina traffic pale, piga mkono na traffic nika sina hela. Kwa hiyo nikaa sina hela, kama msichana mtoto mzuri anapita na shoga yake.
Pisi kali.
Peace kali na mambo poa sana. Dada samahani, nikasia. Fuza kwa anajua kama mkali wenu dada. Mambo poa langu samahani bana, nimekuacha na traffic pale nataka 60,000, alafu mimi hapa na shilingi 30,000, saidia 30,000. Dada akaniambia okay sawa, akaja akatoa 20,000, sina 30,000 na 20,000. Kanipa ka 50,000, kapa matrafiki bwana. Wakanielewa kwa demu, nikamomba namba.
Ili umrudishie.
Omba namba. Namba nikasema ah, mbona ajabu, wewe mtu mkutana naye maisha yalikuwa magumu, kanipa 30,000. Nikamwambia mtoto anakuwa akishua usimkosi. Maisha mtu anapenda vitonga.
Kwa kumbe swala lingine ilikuwa ni kwamba kitonga, unajua hiki kitonga. Lakini hali ulikutana nayo ni ile ile uliotegemea.
Basi ta mwanangu mtoto ta nikachukua namba yake, nataka nikurudishia, kama nao usijali kuhusu hilo. Umeona bwana? Kaambia usijali kuhusu hilo. Nikasema okay. Kaambia kesho yake naomba nikutane na wewe. Okay sawa njoo. Kwa hiyo nakatemeke nikaenda kwao. Kwenda kwao baba mdogo ni wakishua kabisa.
Eh bwana. So poa.
Kufika pale nikamwambia kama sikiza mimi nataka nikuoe. Anambia no, you cannot be serious.
Ngoja kwanza, hapo ilikuwa muda gani tangu mkutane?
Tukutane muda gani vipi? Nimekutana naye leo, kesho nitakuona naye, kesho hiyo nikamwambia nataka kumuoa. Mimi nacheleweshaga baba mdogo. Mimi mashindano yangu akinituma hivyo ndio hivyo hivyo. Hadi chelewe. Nishaona fursa hii. Nachelewaje?
Ah, umetisha. Kwa hiyo hamna kuchunguza na tabia wala nini?
Kwambia ambia baba mdogo tabia. Mwanamke ajue tu mapenzi, tabia tafundishana. Tabia.
Sasa ulijuaje kama anajua mapenzi wakati ndo wiki moja tu umeonana naye?
Ndio nakuja sasa. Basi wiki moja wapi nakwambia nimekutana naye leo.
Kesho kesho kutwa.
Kesho wiki mbona peleka mambo mbele?
Ah, umetisha.
Kwambia nataka kuniambia serious. Yule kupo nikutana naye Jumatatu. Ndio siku ambayo anipa hela ile. Jumanne nikamwambia nataka kuja kutoa barua. Mbona yuko not serious? Mbona kweli? Maki sijatongoza tena hapo. Mimi sasa kama nataka nikwambia nenda barua ujue maki nataka mapenzi. Ujue basi unajua. Yaani tunafanya nataka nitulete barua kwenu. Sasa barua kuomba kazi. Maki barua ya mapenzi.
Barua ya mapenzi ndio.
Yuko serious ambaye sasa lete. Mimi niko serious naye alijibu kimasiala.
Maana nyi comedian amuaminikagi comedian.
Ba mdogo Ijumaa nikaita mshenga wangu, unajua hela inaongea tu, nikamwambia mshenga shika 20,000. Niandikie barua. Unajua katika barua ustazi mmoja hivi na hivi, kachukua ndugu zangu, kaika kwenye mafuta gari tunaenda. Na kweli kule tulienda kule bwana bila kutoa taarifa kwa sasa tumefika sasa.
Surprise.
Yesu hakujua serious. Mba hivi na hivi na mtu fulani hivi ambaye akanipiga simu, wewe kweli serious umeita tuma? Mbona niko serious. Nimekupenda mta kukuchezea.
Unawashwa?
Hapana, story na stimulation. Story basi kufika pale kweli akaja na mimi sikamwambia sasa jina lako nani?
Sawa.
Hata jina hatukujuana unajua hapa. Maana tauliza nikamtajia jina pale chap chap hivi na hivi.
Hey, hatari.
Ndo akaitwa Aziza, Aziza unamjua mtu fulani mtu fulani? Ambia yeye namjua. Umejua naye vipi? Ah, ni mtu wangu tumehusiana naye muda mrefu. Ah, sasa kwa bora sasa nimekubali. Mali shilingi ngapi? Kama mali milioni 11. Mali milioni ngapi?
Unakaribia diva.
Ndivyo sikawa kwa msafu naye msafu milioni 11 afu mbona yeah.
Alikuwa anahitaji mwanzo.
Wa mnafiki mnafiki mnafiki. Mbona bwana? Ah, kama nikamwambia bibi mtu milioni 11 mimi napata wapi ndugu yangu? Nataka niuze gari nikununue kweli? Hamna, utaipata. Basta. Basi poa. Hiyo Ijumaa tukamaliza mwangu wiki nzima Mungu akisema tani nikapata dili moja ta milioni 7.
Una nyota nayo.
Dili moja na nyota milioni 7. Napata milioni 7. Tuta usijali. Ta M-Pesa ta milioni 4 nani katuma yeye. Changia ongeza mahali.
Bwana, usiniambie. Kama mtoto alikuelewa sana.
Ah, vile kama mimi nakwambia mimi unafikiri unatoka?
Hamna mtu anayechomoa.
Nikishakufungia nishakunuia unatokaje?
Haiwezekani.
Sasa mtoto yeye alivyokuwa akishua kaondoka sasa hivi na gari. Sasa hujaona vizuri.
Nimeona. Lazima umtreat as a queen.
Basi. Basi mwanangu ile. Ta tukaenda pale mwanangu. Sasa milioni 11 siwezi kutoa wote uongo. Milioni 11 nitoe yote. Nikaenda nikatoa milioni 9. Bwana hivi na hivi, basi sawa tutamaliza hivi na hivi na hivi na. Kama sawa mama utoa milioni 9 wakati nikupe hela yote, mama wangu mali atolewi yote. Naweza nikasusiwa mtoto. Mali lazima kwa milioni 1 tutaenjoy tu.
Kina deni.
Basi na kweli bwana. Kwa hiyo Hivyo kwa hiyo hiyo ilikuwa mwezi wa 12 tarehe kama nakumbuka 23 ndio kwa something like 23 20 ngapi sikumbuki vizuri. Lakini ndio siku ambayo naenda kutoa mahari. Tarehe 16 mwezi wa kwanza nikaoa. Kwa hiyo mke wangu nimemuoa mpaka namuoa sijafanya chochote mpaka namuoa mke wangu. Nilivyomuoa inshallah alhamdulillah. Tangu nimemuoa bwana nimemkuta kama alivyo, yani nimemkuta mpya mke wangu.
Sema ngoja kwanza, mkalio unajua unajichanganya afu unajikanyaga bro.
Kwa nini?
Yule mtoto wa nani?
Yule mtoto wa mke ushinda kula nao, yule mtoto wa mwanamke mwingine kabla ya kuwa huyu ni mke wangu.
Ah, sio umesema lakini mbona anafanana na huyu?
Sijui wewe mama, huyu mtoto sio mamake sio Mtanzania. Ya, si nimekwambia hivyo.
Ah.
Kaja tu hapa kwa sababu sikukuu hizi ndio hivyo.
Kwa mamake yuko hapa nyumba hii.
Mamake hayupo hapa. Mamake akai hapa.
Ah, nikajua kaja sikukuu hapa.
Mamake sio Mtanzania. Mamake ni Mnyarwanda, sio Mtanzania. Mamake ni Mnyarwanda.
Ah.
Kaja hapa kwao. Yaani kwa anafikiria anafikaga Masaki kule kwao, kuna ndugu zake kule.
Kwa unataka kishua tu.
Hii babangu, mimi ndio kufanya kimaskini. Yaani nikutafutie maskini ndugu yangu. Yaani tulizishana umaskini.
Hapana, nyota zisizo zote za kimaskini.
Uongo. Umaskini mwanangu, umaskini sio mtu mzuri.
Hongera, unacheza vizuri karata zako.
Mimi kama Misango Beto.
Nakubali.
Majizo Diamond.
Mule mule kote media.
Sichezi mbali. Utabidi yako tena. Watoto wapate shida.
Sasa. Kwa sasa ikaishaje ndoa ndo ikapita, maisha ndo haya.
Maisha yakaenda, mke wangu alhamdulillah namkuta mpya. Mimi ndo mume wake wa kwanza alhamdulillah.
Wewe mkali wenu wewe, mkali wenu, mkali wenu.
Wallahi na pia Mwenyezi Mungu mmoja. Leo na pia chungu cha mwisho serious fish.
Umepata bahati, hongera.
Sio bahati. Kai.
Ni bahati hiyo. Sasa hivi kumkuta mtu mpya, achilia mbali mpya, kumkuta tu mtu ana mtoto. Hiyo ni shughuli sembuse mpya.
Kweli kweli.
Kwa hiyo ni bahati, hongera.
Lakini Zanzibar ukienda unakuta ambao wapi?
Ah, sasa hapo kwanza tushakuelewa mabali.
Alikutabalia mbishi. Sawa.
Sawa bwana, neno lako moja la kumalizia kwa mashabiki zako.
Mimi napenda ndugu zangu wamekuja kuni surprise yao hapa fresh.
Yeah.
Shukrani sana, mimi napenda sana mashabiki. Lakini kubwa tujitahidi vijana, umaskini hataki kuwa maskini, yani hataki kufa maskini. Tupambane tupate riziki, maisha yaendelee.
Pambane.
Preview.